Wasanii wengi wamekuwa na umaarufu wa kuvaa mikufu ya gharama kubwa, na mikufu hiyo pia inaongeza umaarufu kupitia jina zao ambazo zinavutia na kuwa na alama ya mafanikio katika ulimwengu wa muziki, na hii ni sehemu ya utambulisho wa wasanii na mafanikio ambayo wanaendelea kuyapata kupitia muziki wao. Pia ni ishara ya ustawi wa mafanikio wanayoyapata kupitia muziki wao katika cheni hizo na pesa wanazotumia. Saa huko Zanzibar kama unavyojua leo kunaenda kufanyika utoaji wa tuzo wa Trace Award, na cheni ambayo inaendelea kuzungumzwa sana ni cheni ya msanii Harmonize ambayo imekuwa kivutio kikubwa sana kwa wasanii na kwa mashabiki, maana cheni hiyo ni kubwa pia ni nzito na inataja kuwa na thamani kubwa ya fedha nchini Tanzania. Sasa msanii huyo kutoka Ghana King Promise alionyesha kushangazwa na ukubwa wa cheni hiyo ya Harmonize na uzito. Alisema bana, unawezaje kuvaa cheni nzito kama na hii? Pia msanii kutoka nchini Nigeria ambaye ni Yemi Alade aliongeza bana, hii cheni ni nzito sana, unawezaje? Lakini Harmonize aliishia kucheka. Kama unavyojua wasanii wa kike ama watu wote wa kike, wanawake wanazoea kuvaa cheni ndogo ndogo sana, si kubwa kama hizi ambazo wanaume wanazoea kuvaa. Na cheni ambayo Harmonize anavaa ni cheni ambazo Diamond, Marioo, Chino, Jux, Mbosso ndo wasanii pekee wanaongoza kuvaa cheni kubwa kubwa nchini Tanzania, na Tanzania ni nchi pekee ambayo inaongoza kuwa na wasanii wanaovaa cheni kubwa kubwa Afrika. Sijui ni kwa sababu gani, lakini ni kama fashion hivyo nchini Tanzania imekuwa. Na video ambayo inaendelea kusambaa mtandaoni ya Alikiba ikimuonyesha akikimbia kuvaa cheni ya Harmonize pindi Harmonize alidai kumvalisha cheni Alikiba, lakini Alikiba aliondoka na kutokuvaa cheni hiyo ya Harmonize. Kama unavyojua Harmonize ni mtu wa mavitu vitu, lakini Alikiba si mambo zake tena. Alikiba ni mtu ambaye kuna vitu fulani anaweza akafanya, kama cheni kubwa hizo jamaa hizi akafanya, hizi akavaa, si vitu vyake. Kama unamjua Alikiba, you know what I mean, eh? Sasa baada ya Alikiba kukataa kuvaa cheni hiyo, Harmonize aliamua kuvalisha msanii kutoka nchini Kenya ambaye ni Bien cheni hiyo, na Bien alipoivaa kukaa nayo sekunde hata moja ama mbili, aliamua kuivua, maana ni nzito sana bana, ni nzito sana afu tena ni kubwa afu na gharama kubwa. Mimi naitwa Banza PhD, msanuaji wako. Nikukumbushe tu kama hujasubscribe kwenye channel yetu Banza Media, utakuwa unapitwa na vitu vingi. Cha kufanya subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kuwa anapata taarifa zetu pindi tutapo upload video mpya. Hebu sikiliza video hapo.
Hey, jeshi mazee, hiyo chain jo. Jeshi hiyo chain.
Hey.
Kuvaa cheni kubwa.